Tunaangalia ukapteni wake kwa upande wa kuvumbua, kushawishi na kuhusisha Watanzania kwenye muziki wa kizazi kipya, muziki wa dansi, muziki wa taarab, muziki wa rumba. Tunamwongea Captain G Habash kama kiongozi ambaye kwa senior, ambaye alirecruit vijana kuwanoa na kuwaongoza kwa namna sahihi. Tunamwangalia captain ambaye bila tone la shaka aliweza kushawishi kwa kiwango kikubwa sana umma utumie bidhaa fulani au huduma fulani pindi ambapo alikuwa anaweka sauti yake tu kwenye tangazo.
Mm. Mhm.
Lakini vile vile tunamwangalia captain ambaye daima alikuwa anasisitiza kwamba maisha mafupi, ukipata nafasi ya kutabasamu na ndugu jamaa na marafiki, enjoy it, usijibanebane kwa sababu you never know.
Mm.
Kwa kweli tunaangalia nahodha mahiri, na kama ulivyosema kuna ombwe, na ombwe ni pana kwa sababu kutakuwa kuna maisha ya jahazi baada ya msiba huu bila tone la shaka.
Mhm.
Lakini kwa sasa ni vyema kusherehekea yale mazuri aliyofanya, kuyaadhimisha na kushiriki mpaka hatua ya mwisho ambapo atapata mapumziko kwenye nyumba yake ya milele, na baada ya hapo Mungu akitujalia atatuonyesha njia, atatuchongea njia
Kaka Seba, umepata nafasi ya kukutana na binti yake siku ya leo Karen.
bila shaka.
Kuna chochote ambacho mmezungumza?
Karen, kwa kusema kweli, nisiseme uongo, yuko kwa simanzi kubwa sana. Maneno aliyotamka ni machache sana, hayazidi asante nashukuru, asante nashukuru. Ninaelewa kwa hali yake huenda itachukua muda, lakini sisi sote jukumu letu pamoja na mambo mengine ni kuwapa faraja, kuwa nao katika kipindi hiki cha mateso, kuhakikisha kwamba familia haitetereki kwa njia moja au nyingine kutokana na haya yaliyotokea.
Mm. Mm.
GARDNER ni kiungo kubwa katika familia ya Habash.
Mm.
Nina imagine Karen anapitia nini sasa hivi, lakini nazidi kumwombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu ampe ujasiri, ampe moyo wa subira, na hatimaye Mungu, kwa sababu ana namna ambavyo akukuletea changamoto, basi anakuletea faraja hapo hapo.
Mhm. Mm. Mm.
Tukimtumainia haya yatapita.
Okay. Ulipokwenda hospitali hakukuambia chochote kuhusiana na binti yake GARDNER?
Hapana, hakusema chochote kuhusiana na binti yake. Kama nilivyotamka mwanzo, yeye alikuwa na matumaini makubwa sana, alikuwa hana hofu hata kidogo, niseme ukweli kabisa.
Mm. Okay.
Na actually kama nilivyosema, katika maombi alikuwa na moyo mkubwa sana, alifurahi sana, akatamka kabisa kwamba Bwana, yani haya maombi yameniingia, Mungu atafanya miujiza, itakuwa sawa. And hiyo ndo hali ambayo mimi niliondoka nayo, lakini haina makosa.
Mhm. Okay. Sasa Mungu haina makosa. Mm.
Labda boss, kwa kumalizia, umekuwa kiongozi pale Clouds na umekuwa ukimwongoza Habash pia kama sehemu ya wafanyakazi wako.
Sahihi.
Nataka kufahamu moment ipi ambayo utaikumbuka zaidi katika maisha yake ya uhai, na pengine ni kitu gani ambacho watu wanatakiwa wawe mfano cha kujifunza kutoka kwa Habash kwa namna ambavyo ulifanya naye kazi chini ya mamlaka yako.
I say moments ni nyingi sana, moments nyingi sana, na labda nieleze, nirudi nyuma kwenye historia kidogo mpaka mwaka 2002 pindi ambapo nilikuwa na hudumu Uhuru FM, na pindi ambapo Jasiri Mwongoza Njia Ruge akanitafuta kwa ajili ya japokuwa Ruge na Joe nilikuwa najua kabla hapo, lakini nilikuwa sio sehemu ya Clouds.
Mhm. Mhm.
Na nakumbuka Ruge akanipigia simu, ilikuwa usiku nimemaliza kipindi Uhuru, akaniambia una nafasi kesho tuonane? Nikamwambia nafasi ipo. Akaniambia basi jitahidi kesho saa 5 uje Clouds. Basi nachokumbuka wakati nimefika tu Clouds pale, wakati huo sasa GARDNER alikuwa ni mkuu wa vipindi Clouds FM. Clouds TV ilikuwa bado, Clouds Digital ilikuwa bado.
Nafasi ambayo unayo wewe sasa.
Sasa hivi mimi ni mkuu wa maudhui, mkuu wa vipindi Clouds FM yupo anaitwa ndugu Sando George.
Ah, maudhui. Mhm.
Kwa hiyo wakati nimeingia tu GARDNER akaja moja kwa moja mpaka mapokezi. Akaambia Seba, hebu njoo kwanza ofisini. Akaniita ofisini. Akaambia najua Ruge anakuitia nini. Kwa sababu niliingia kama nusu saa hivi kabla ya next.
Mm.
Najua Ruge anakuitia nini. Kabisa kabisa. Kimsingi anataka uwe sehemu ya timu. Na mimi alivyonishirikisha nikaambia 300%. Seba, hebu tukaa hapa tuwafungulie watu dunia.
Hiyo naikumbuka vizuri sana.
So yeye ndo alikushawishi kuingia pale.
Yeye hakunishawishi.
Mm.
Yeye ali endorse. Yaani yeye alinipokea kabla sijakutana na Ruge.
Mhm. Mhm.
Kabla sijaenda ofisini kwa Ruge, kwa sababu ofisini kwa Ruge ilikuwa gorofa juu kidogo. Kwa hiyo yeye akanipokea pale mapokezi.
Mm.
Akaniambia Seba njoo njoo. Akanipeleka ofisini kwake. Akaniambia najua Ruge anataka uwe sehemu ya hii timu na mimi nimeiendorse. Kwa hiyo bwana, hebu njoo bwana, tufungulie watu dunia.
Mhm.
Tukusanya nguvu Seba hapa, mimi nakwambia tutakuwa namba moja.
Mm. Sasa.
Akaambia kwa mimi naomba usiniangushe, mimi nataka uwe sehemu ya timu. Nikamwambia ngoja nikamsikize. Akaambia nakwambia ndio hivyo nachokwambia, mimi nakusikilizia hapa. Na kweli aliyosema ilikuwa sahihi. Na baada hapo nikashuka. Nakumbuka akatania kidogo, akaambia bwana, kwa sasa hivi hebu tupange wapi tutagonga cheers, maana ushakuwa mwanafamilia.
Yeah.
Kwa hiyo iko kwenye kumbukumbu yangu sana sana sana, kwa sababu alinipa mapokezi ya heshima, akanitaarifu, akanishawishi, akaambia usikatae, naomba trust me, tukae huko tufungulie watu dunia. Ila ni mengi sana sasa yamepita baada ya hapo. Ila experience yangu ya mwisho kabisa, wakati tunaadhimisha miaka 24, mwezi wa 12 tulikuwa na shughuli mbalimbali. Moja ya shughuli ambayo tulifanya ilikuwa kwa ajili ya staff wa Clouds wa ndani, na GARDNER ndio alikuwa MC. Sasa kulikuwa kuna zawadi za staff ambazo tulikuwa tumewatengenezea, unaona. Sasa nakumbuka GARDNER akaambia unajua nini? Hapa tufanye kitu kimoja. Hapa wakati tunasubiri staff wengine, hebu tuanze kuwachokoza na zile zawadi nyingine kwanza. Tuwachokoze. Alikuwa anapenda kuniita mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti, tuwachokoze. Afu tupeke vitu duniani. Utaona jinsi staff watakavyoja hapa. Na hata kama hapa staff na wasio staff kwa sababu ya zawadi.
Mm.
Kaambia sawa, kwa tunafanya hivi. Akasema sasa tufanye hivi. Mimi nitaambia staff kwamba nikisema na wasalimu kwa jina ya Clouds, yeye semeni tumekuverify. Afu hapo hapo unaanza kutoa zawadi.
Ah.
Nikamwambia sawa.
Ile ilikuwa yake kumbe.
Neno tumekuverify lilitoka kwenye idara ya ubunifu, lakini sasa ile kuchangamsha, yani kwamba na wasalimu kwa jina la Clouds, alafu yeye semeni tumekuverify, ilikuwa idea yake.
Ah, okay. Mm. Tumeko. Mhm.
Wakasema yeye nitaipiga hivyo, alafu akija hapo ukianza kutoa ziende duniani, utaona.
Mm.
Na kweli alichosema, yani baada ya zawadi ya kuwa mtu wa tano wa sita vikaanza kwenda juu, hapa akaja hivi, akaambia mwenyekiti, sikwambia shughuli imenoga, shughuli watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kwa kusema kweli he was a team player, and sijawahi kuona mtu ambaye alikuwa hana papara ya kuonyesha uwezo wake pindi ambapo anaona kuna mtu mwingine anataka nafasi.
Mm.
Alikuwa hana papara.
Mm.
GARDNER akiona kwamba una uwezo fulani, anarudi nyuma kidogo, anakuwa accommodate, anaruhusu uwezo wako ufanyike, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba kwa kukupa nafasi hakushushi au hakudidimizi uwezo wake hata siku moja, bali kuna kuruhusu wewe ukue na kuna mcompliment, kwa sababu utakumbuka kwamba jamani, huu msingi wa ghorofa yangu ulioko na GARDNER.
Mm. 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 So ni salama kusema tunasherehekea maisha yake.
Bila shaka, bila shaka, na bila shaka yeye pia angelitaka hilo, japokuwa hakulitamka moja kwa moja kama Jasiri Mwongoza Njia ambaye mara kadha wa kadha alikuwa akisema Ruge kwamba naomba nisisitize na nakuwa mkali, wewe Seba, waambie vijana wako siku nikiaga dunia hakuna vilio, hakuna msiba, hakuna nyimbo za polepole, kuleni bata, sherekeni maisha yangu.
Mm.
Hakuwahi kutamka hivyo, lakini kwa maneno yake unaona kabisa GARDNER angelitamani kwamba tumsherekee, tumwage kwa pati, tufurahi kama yeye alivyokuwa anafurahia maisha.
Tumsherehekea. Well, we can say rest in peace.
Rest in peace, Captain wa game, GARDNER G. Habash.
Amen.
Get in the know, come on and get